Rekodi. Naam. Bayan awqati sala. Bayan awqati sala, ufafanuzi wa nyakati za sala. Wa awwal waqti dhuhri, na mwanzo wakati wa dhuhuri, idha zala shamsu, linapotenguka jua. Wa akhiruha, na wakati wake, idha sara dhillu kulli shay'in, kinapokuwa kivuli cha kila kitu, mithluhu, mfano wa kitu chenyewe. Baada alqadari alladhi, baada ya kile kiwango ambacho zalat alayhi shams, limetenguka juu yake jua. Wa awwal waqti dhuhri, na mwanzo wakati wa dhuhuri, idha zala shams, linapotenguka jua, yani jua linakuwa katikati ya mbingu. Sasa likianza kuelekea upande wa magharibi, likazidi tu upande wa magharibi, ndo linakuwa limetenguka na kivuli sasa kinaanza kuelekea upande wa mashariki kidogo. Basi pale ndo wakati wa dhuhuri umeingia, kwa sababu jua linapokuwa katikati, ule wakati ambao haramu kusali, kivuli kinakuwa chini ya kitu chenyewe. Sasa linapotenguka, kile kivuli sasa kinaanza kusogea huko, kinaanza kuelekea upande wa mashariki, kwa sababu jua sasa linazidi upande wa magharibi. Sasa likifanya hivyo tu jua, basi wakati wa dhuhuri ndo tayari umeshaingia, na pale ndo inapoingia inapoanza kuingia sala ya dhuhuri. Wa akhiruha, na mwisho wake, yani mwisho wa wakati wa dhuhuri, idha sara dhillu kulli shay'in mithluhu, kinapokuwa kivuli cha kila kitu mfano wake, baada alqadari alladhi, baada ya kiwango ambacho zalat alayhi shamsu, limetenguka jua juu yake. Yani mwisho wa wakati wa dhuhuri kinapokuwa kivuli cha kila kitu kama kitu chenyewe. Hii penseli tuseme ina ule urefu labda wa sentimita 15, na kile kivuli kikawa na urefu sawa na penseli, kivuli kikawa sawa na penseli. Kwa hivyo kikawa sawa, kikiwa urefu wake sawa na hichi kitu chenyewe, basi hapo tayari ndio imeingia sala ya asri na sala ya dhuhuri imekwisha. Kwa hivyo tena baadaye kinazidi urefu, kinazidi urefu, kinazidi urefu mpaka linaenda kuzama jua. Kwa hivyo kivuli kikiwa katika hali kama hiyo, urefu wake sawa na kitu chenyewe au zaidi ya kitu, basi tayari sala ya dhuhuri imesha kuisha na imeingia sala ya alasiri, kwa sababu wakati wa alasiri na dhuhuri umekamatana, ikitoka ile ingia hapo hapo, hakuna nafasi. Kwa hivyo mwisho wake idha sara dhillu kulli shay'in mithluhu, kinapokuwa kivuli cha kila kitu kama kitu chenyewe. Sala al-asiri. Wa awwal waqti al-asri, na mwanzo wakati wa al-asiri, idha zada al-fai'u qalilan an waqti akhir dhuhuri, yani mwanzo wakati wa dhuhuri wa al-asiri, idha zada al-fai'u, kitakapozidi kivuli. Al-fai'u ni kivuli. Idha zada al-fai'u, kitakapozidi kivuli, qalilan, kidogo, an wakti akhiri dhuhuri, kutokea wakati wa mwisho wa dhuhuri. Tumesema mwisho wake, mwisho wa sala ya dhuhuri kinapokuwa kivuli cha kitu mfano wa kitu chenyewe. Tukatoa mfano wa penseli, kivuli kiwe sawa na mfano wa penseli. Kwa hivyo kianza kuzidi kiduchu tu hata sentimita moja, basi tayari ndio umeanza wakati wa alasiri. Wa akhiru waqtiha, na mwisho wakati wake, idha ghaba min ash-shamsi qarn, inapozama pembe ya jua. Idha ghaba min ash-shamsi qarn, itakapozama pembe ya jua. Waqila idha asfarrat ash-shamsu, na imesemwa linapopiga umanjano jua. Waqila, na imesemwa idha asfarrat ash-shamsu, litakapopiga umanjano jua. Ina maana kwamba hapa pana kauli mbili ambayo zenye kusema kwamba sala ya alasiri inaishia wakati gani. Kauli ya kwanza, linapo ikianza kuzama pembe ya jua, ikizama tu kiduchu, basi tayari wakati wa alasiri umekwisha.
Kwa hivyo baadaye tena panakuwa pana gepo pale, hakuna sala yoyote mpaka jua linazama lote. Likishazama lote tena ndio baadaye tena inaingia sala ya magharibi. Lakini kuna kauli ya pili nasema la, si mpaka lizame jua. Jua likishaanza kubadilika rangi tu, kawaida jua linapotaka kuzama linabadilika rangi, linakuwa rangi ya umanjano. Kwa hivyo likishabadilika, basi na wakati wa alasiri umekwisha. Wa awwal waqti al-maghrib, na mwanzo wakati wa magharibi, idha ghabat ash-shamsu kulluha, litakapozama jua lote. Wa akhiruha, na mwisho wake, idha ghaba ash-shafaqu al-ahmaru, yatakapopotea mawingu mekundu. Waqila al-abyadu, na imesemwa vile vile meupe. Wa awwal waqti al-maghrib, na mwanzo wakati wa magharibi, idha ghabat ash-shamsu kulluha, litakapozama jua lote. Likishazama jua lote likawa halionekani, basi tayari umeingia wakati wa magharibi. Wa akhiruha, na mwisho wake, idha ghaba ash-shafaqu al-ahmaru, yatakapopotea mawingu mekundu. Kawaida ule upande unaozama jua juu utaonaona mawingu mekundu mekundu, yale mawingu ya magharibi. Yale mawingu yote yakipotea mekundu ikawa hayapo, basi na sala ya magharibi tayari imekwisha. Wakila, na imesemwa kauli ya pili hiyo, al-abyadhu, mawingu meupe, yani yapotee mekundu yapotee na meupe, ndio itakuwa tayari wakati wa magharibi umekwisha. Lakini kauli maarufu na yenye nguvu kwamba ashafaqul ahmaru, mawingu mekundu yatakapopotea na sala ya magharibi itakuwa imekwisha. Na wakati wa sala magharibi huwa si mrefu sana. Wa awwal waqti al-isha al-akhira, na mwanzo wakati wa isha ya mwisho, istikmalu ghaibubati shafaq al-ahmari, kukamilika, istikmalu kukamilika, ghaibubati shafaq al-ahmari, kupotea au kuzama kwa mawingu mekundu. Wa awwal waqti al-isha al-akhira, na mwanzo wakati wa isha ya mwisho, istikmalu kukamilika, ghaibubati shafaq al-ahmari, kuzama kwa mawingu mekundu. Ikishazama yote yakapotea yote mawingu mekundu, basi hapo tayari ndio unaanza wakati wa mwanzo wa isha. Waqila al-abyad, na imesemwa vile vile kwa mawingu meupe yatakapotea mawingu meupe, ni kwa khilafu kama ile tulioitaja katika wakati wa mwisho wa magharibi. Wa akhiruha, na mwisho wake, yani mwisho wa wakati wa sala ya Isha, ila thuluthi llaili, mpaka thuluthi llaili, yani ule usiku unaugawa mara tatu, una sehemu ya kwanza, sehemu ya pili na sehemu ya tatu. Kwa hivyo ile sehemu ya kwanza ile ikimaliza katika zile tatu ndio thuluth. Sawa, kuna thuluthi al-awwal, kuna thuluthi ya katikati na kuna thuluthi ya mwisho ile karibu na alfajiri. Yeye anakusudia huyo thuluthi ya kwanza. Kwa hivyo kwa mrefu ile thuluthi itakuwa kubwa, kwa usiku mfupi itakuwa nayo thuluthi ile ni ndogo. Lakini kwamba ikifika mpaka ikimaliza ile thuluthi laili ile ya mwanzo, basi na sala ya Isha wakati wake umekwisha. Waqila, na imesemwa ila nisfi laili, mpaka nusu ya usiku, mpaka katikati ya usiku. Kauli ya pili inasema kwamba wakati wa mwisho wa Isha ni nusu ya usiku. Usiku ukishafika katikati, basi na wakati wa Isha unakuwa tayari umeshakwisha. Wa awwal waqti alfajri, na mwanzo wakati wa alfajiri, idha talaa alfajru athani, inapochomoza alfajiri ya kweli. Wa akhiruhu, na mwisho wake, idha talaa min ash-shamsi qarnun, inapochomoza pembe ya jua, itakapochomoza pembe ya jua. Wa awwal waqti alfajri, na mwanzo wakati wa alfajiri, idha talaa alfajru athani, itakapochomoza alfajiri ya pili. Wa akhiruhu, na mwisho wake, idha talaa min ash-shamsi qarnun, itakapochomoza pembe ya jua. Jua likianza kuchomoza kile kapembe kadogo imeanza kutokeza, basi ndio na wakati wa alfajiri umekwisha tena.
Kwa hivyo wakati wa mwanzo wa alfajiri, mwanzo wake alfajiri, idha tala alfajru thani, inapochomoza alfajiri ya kweli, au alfajiri thani, alfajiri ya pili ndio inaitwa alfajiri sadiq, alfajiri ya kweli. Kuna alfajiri ya uongo, alfajru alkadhib, na kuna hiyo alfajru thani ambayo inaitwa alfajru sadiq, alfajiri ya kweli. Sasa ipi alfajiri ya uongo na ipi alfajiri ya kweli? Alfajiri ya uongo utaona weupe weupe kama asubuhi juu katikati ya mbingu juu, mwangaza mwangaza kama wa alfajiri, lakini sio alfajiri, inakuwa alfajiri ya uongo. Alfajiri ya kweli utaona weupe ule upande unaochomozea jua utaona weupe. Ukiona weupe weupe upande ambao unachomozea jua, basi hiyo ndo alfajiri ya kweli. Kwa hivyo ikichomoza ile alfajiri ya kweli kule upande ule ulokuambia, basi ndio itakuwa sasa ndio mwanzo wa wakati wa sala ya alfajiri imeshaingia. Kwa itaendelea we baadaye tena likianza tu kuchomoza jua, ukiona tu mwanga wa jua tayari umeshachomoza pembe ile, basi na wakati wa alfajiri tayari utakuwa umeshakwisha. Kwa hivyo hizo ndo nyakati za sala ambazo mtu atazijua kwa kuona tu, awe ana saa hana saa, na kalenda hana kalenda. Lakini wakati wa sala nyakati za sala zinatambulika kwa hivyo. Yani katika dini hizi nyakati za ibada zimeambatanishwa na mambo ya kitabia na mambo ya kimaumbile, kusudi we ni rahisi kujua wakati wa ibada kwa kila hali na kwa kila zama. Kwa zamani watu hawana saa, wakitumia kujua nyakati za sala, vijiti wakiweka wanaangalia kivuli, na kwa kuangalia jua linazama au halijazama, linachomoza halichomozi, weupe na nini, ndio wajua nyakati za sala, na nasali sala katika wakati wake uliopangwa. Kwa hivyo kwa kila hali, we una saa huna saa, una kalenda huna kalenda, ukishaelewa hivi tayari utakuwa ushaujua wakati wa sala. Kwa hivyo saa nyingine hizi sala zinababaisha, na kwa saa iko mbele. Kwa hivyo ushaona time vile vile, hakikisha je, kivuli kiko sawa kweli wakati umeingia, isikuwa hii sauti hii saa imetangulia. Na hasa kama hujasikia adhana, labda uko katika sehemu si za Waislamu hakuna adhana, kwa hakikisha saa nyingine saa yako haiendi sawa. Kama hivi karibuni kuna mmoja akanambia, shekhe, mbona hapa mshadhi nini, lakini mnataka kukimu sasa hivi baada ya dakika 15, lakini mimi nimetoka nje naona kivuli bado. Sasa vipi? Kwa hiyo kabidi tuhakikishe. Kwa hivyo unaweza ukategemea madude tu haya wakati mwingine ukajikuta kwamba unasali labda kabla ya wakati. Kwa hivyo unahakikisha, kwa sababu wakati mwingine kuna sala zinakiwa, kuna saa wakati mwingine zinakimbia mbio, zinaongeza dakika, we habari huna, na wakati mwingine zinakuwa nyuma, yatokezea kama hivyo. Lakini ukishaelewa haya tayari utakuwa ushaujua wakati wa sala. Wakati wa mwanzo wa sala ya dhuhuri linapotenguka jua kuelekea upande wa magharibi na kivuli kuanza kuelekea upande wa mashariki, na mwisho wake kinapokuwa kivuli cha kitu kama kitu chenyewe, urefu wa kivuli na urefu wa kitu sawa, basi pale inakuwa tayari ishamaliza dhuhuri. Kikizidi kiduchu tu basi imeingia alasiri. Lakini wakati wa alasiri na dhuhuri umekamatana ni hapo hapo, yani imemaliza dhuhuri inaingia alasiri. Kwa hivyo alasiri kinapokuwa kivuli cha kitu kikawa kama kitu chenyewe, alafu kikazidi kidogo, kwa sababu kuanzia pale sasa kivuli kinakuwa kinazidi urefu mpaka jua linazama. Kwa hivyo huo ndio wakati wa mwanzo wa alasiri. Ikianza kuzama tu pembe ya jua kwa kauli ya mwanzo, basi itakuwa ndo sala la asiri imekwisha.
Na kwa kauli ya pili kwamba likianza kubadilika rangi, ile rangi inayobadilika karibu na kuzama, basi itakuwa tayari sala ya alasiri imeisha. Nasema time zile tena husali munafikina, anazurura huko mpaka akiona sasa hivi tena ndo time zimefika mwisho, tena ndo atafuta msala akasali. Na wakati wa mwanzo wa sala magharibi linapozama jua lote, likishazama jua lote ndio imeingia magharibi. Na mwisho wakati wa magharibi yatakapopotea yale mawingu mekundu ambayo yanaonekana upande ambao huzama jua, kwa kauli ya kwanza. Na kauli ya pili yatakapopotea mawingu meupe ambayo yanaonekana upande ule ule, potee mekundu na meupe. Na mwanzo wakati wa Isha yanapopotea hayo mawingu mekundu. Na kwa kauli ya pili yanapopotea mekundu na meupe ndo ikawa sasa ndo kiza, kumekuwa ndo kiza zaidi, hakuna mwanga mwanga tena. Sasa pale ndo nakuwa mwanzo wakati wa Aisha, na itaendelea Aisha mpaka kwenye thuluthi ya mwanzo wa usiku. Ikimaliza thuluthi ya mwanzo, basi itakuwa sala ya Isha imekwisha. Na kwa kauli ya pili itakapofika katikati ya usiku, ikifika katikati ya usiku, wakati wa sala ya Isha tayari utakuwa umekwisha. Kwa hivyo hizo ndio nyakati za sala tano. Natosha au tuendelee na nyakati ambazo ni haramu kusali ndani yake?
Tuendelee Ustaz Sheikh.
Haya, alawqatu allati la yajuzu fiha salah, nyakati ambazo yajuzu kusali ndani yake. Wayunha, na inakatazwa an adai sala, kutekeleza sala, wa an qadaiha, na kuilipa, fi thalathi awqatin, katika nyakati tatu. Wayunha, na inakatazwa an adai sala, kutekeleza sala, wa an qadaiha, na kuilipa, fi thalathati awqatin, katika nyakati tatu. Ahaduha, ya kwanza katika hizo, idha talaa min ash-shamsi qarnun, itakapochomoza pembe ya jua, fa innahu yuakhiru as-sala, hakika yeye atachelewesha sala, ataiakhirisha sala hatta tastakmila tuluaha, mpaka likamilike kuchomoza kwake. Akishachomoza lote ndo sasa atakuja kusali. Wayunha an adai sala, na inakatazwa kutekeleza sala, wa an qadaiha, na kuilipa, fi thalathi awqatin, katika nyakati tatu. Ahaduha, ya kwanza, idha talaa min ash-shamsi qarnun, itakapochomoza pembe ya jua, ikawa ndo jua ndo linaanza kuchomoza pale. Fa innahu yuakhiru sala, yeye ataakhirisha sala, ataichelewesha sala, hatta tastakmila tuluaha, mpaka likamilishe kuchomoza kwake. Ikishakamilisha sasa kuchomoza ndio ataenda kusali. Yani mfano yeye sasa alfajiri akapitiwa na usingizi kushtuka, anataka kusali, anaona ndio jua linaanza kuchomoza, kwa hivyo hawezi kusali wakati ule, ni haramu. Itabidi sasa asubiri mpaka jua lichomoze lote, likishakamilika kuchomoza ndio ataenda kusali. Wathaniha, na wa pili, idha ghaba min ash-shamsi qarnun, itakapoanza kuzama pembe ya jua, fala tajuzu sala, haitajuzu kusali hatta tagharuba kulluha, mpaka lizame lote. Wathaniha, na ya pili, idha ghaba min ash-shamsi qarnun, itakapozama pembe ya jua, itakapopotea pembe ya jua, na kusudia itakapozama pembe ya jua, ya jua likaanza kuzama, fala tajuzu sala hatta taghruba kulluha, haitajuzu kusali mpaka lizame lote. Kwa sasa ndio ameghafilika labda na kusali la asira, akaja kushtuka nita kusali, anaona jua linaanza kuzama, basi hataweza kusali wakati ule, ni haramu kusali. Itabidi asubiri jua lizame lote, likishazama lote sasa ndo atakuja kusali. Wathalithuha, na ya tatu, idha waqafat ash-shamsu fi kabadi sama, litakaposimama jua katikati ya mbingu.
Yani ule wakati kabla haijaingia sala ya dhuhuri, jua liko katikati, kivuli kinakuwa kiko chini ya kitu chenyewe, chini ya kitu. So kikianza tu kwenda hivi mashariki, ndio imeanza dhuhuri. Ule wakati ambao kivuli kinakuwa chini ya kitu, au ukijiangalia mwenyewe unaona kivuli chako kiko chini yako, basi wakati ule ndio jua linakuwa liko katikati ya mbingu. Kwa hivyo wakati ule ni haramu kusali. Wadhalika fil harri shadid, na hivyo huwa katika wakati wa joto kali. Fala yusalli hatta tazula shamsu, hata sali mpaka litenguke jua, yani waingia wakati wa dhuhuri. Waman salla fi hadhihi alawqati thalatha, na yeyote atakayesali katika nyakati hizi tatu, shay'an, chochote, min alfaraidhi, miongoni mwa sala za fardhi, au nawafili, au sala za nafila, fala tatimu salatuhu, haitatimia sala yake, sala yake itakuwa naqis, sala yake itakuwa imepunguzwa, pungua, haikutimia, batil. Kwa katika nyakati hizo tatu, jua linapoanza kuchomoza mpaka lichomoze lote, na jua linapoanza kuzama mpaka lizame lote, na jua linapokuwa katikati ya mbingu. Akija kasali wakati jua linaanza kuchomoza au linaanza kuzama au liko katikati ya mbingu, basi sala yake iwe ya fardhi, ya sunna au ya nafila, sala yake itakuwa naqis, haijatimia. Kama ilivyokuja katika hadithi kwamba thalathun awqati, nyakati tatu, nahana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ametukataza Mtume sallallahu alaihi wasallam an nusalli fihinna, kusali ndani yake, wa an nakbura fiha mautana, na kuwazika ndani ya nyakati hizo maiti zetu, yani hata maiti katika nyakati zile hazikwi. Nyakati tatu wenyewe ndio hizo ambazo tumezitaja. Wayunha an salati tatawwu'i, na vile vile inakatazwa kusali sala za sunna baada salati alfajiri, baada ya sala ya alfajiri, ila tului shamsi, mpaka lichomoze jua. Wa baada alasri, na baada alasri, ila ghurubi shamsi, mpaka lizame jua. Watukrahu salatu tatawwu'i, na vile vile ni makruhu kusali sala za taa baada tului alfajri, baada ya kuchomoza alfajiri, illa rak'atai alfajri, isipokuwa rakaa mbili za alfajiri. Wallahu a'lam. Yani ukisali ile sunna alfajiri, sunna muakkada ile, huruhusiwi tena kusali sunna nyingine pale mpaka ifike wakati wa mpaka utakaposali alfajiri yenyewe fardhi. Na kama mtu uko msikitini tena hatasali sala nyingine yoyote ya sunna mpaka paakimu imamu pasaliwe sala ya alfajiri. Kwa hiyo kama ataingia msikitini alfajiri, sala hiyo hiyo itakuwa ndo sunna alfajiri na hiyo tahiyatul masjid. Atasali hizo rakaa mbili na atasubiri mpaka inakemiwa sala alfajiri, asali alfajiri. Ni makruhu kusali baina sunna alfajiri na fardhi ya alfajiri. Na kama mwenyewe mtu anasali nyumbani kwa kina dada, kwa hivyo akishasali sunna hiyo ya alfajiri asisali sunna nyingine, sala nyingine isipokuwa sala ya fardhi ya alfajiri. Kwa hiyo hapo kuna nyakati ambazo tatu ni haramu kusali na kuna nyakati ambazo ni makruhu kusali. Nyakati ambazo ni haramu kusali ndio hizo tumezitaja, inapoanza kuchomoza jua mpaka lichomoze lote, linapoanza kuzama mpaka lizame lote, jua linapokuwa katikati ya mbingu. Na nyakati ambazo ni makruhu kusali, yani si haramu lakini ni makruhu kusali baada ya sala ya alfajiri, baada ya sala ya fardhi ya alfajiri, asisali mpaka lichomoze jua. Sawa na baada ya sala ya asri mpaka magharibi, ingie sala ya magharibi. Na vile vile baina ya sunna ya alfajiri na fardhi ya alfajiri, katikati yake ni makruhu kusali sunna yoyote. Naam, wallahu a'lam, na Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kujua zaidi. Kwa hivyo mpaka hapo itakuwa ndio mwisho wa darasa yetu ya leo. Allahumma allimna ma lam na'lam wa fahimna ma lam nafham innaka anta rabbu anta al-hakamu wa anta ala kulli shay'in qadir. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. ففهمنا سليمان كلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال Yusabbihna wat-tayra wa kunna fa'ilin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اجعل خير أعمالنا خواتمه وخير أيامنا يوم نلقاك فيه. اللهم ارزقنا الشهادة قبل الموت، اللهم ارزقنا توبة نصوحة قبل الموت. يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن الحال بحولك يا قوتك يا عزيز يا متعال. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي. Naam, stopisha kurekodi min fadliki.